Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na kwenda kukuelekezeni dua ya mahaba. Dua hii kama unahitaji mwenzio akupende, dua hii kama unahitaji mwenzako akusikilize, muelewane, labda unaona ana tabia mbaya mbaya huko mitaani, haumuelewi sawa, tamani mkae vizuri kwa upendo, kwa maelewano, kwa masikilizano, basi insha Allah tumia dua hii ambayo nataka nikuelekeze. Dua hii ni dua nyepesi sana sana sana, lakini ni dua ya kisharifu. Mashehe wengi wameitumia, ndoa nyingi leo watu wanaishi na wake zaidi ya mmoja bila makelele, bila magombano. Leo watu wanaishi na watu vizuri, lakini wake zao huoni wakihangaika huko wala kule. Niwaambieni tu ndugu zangu, tuache ule ujinga kwamba huyu namwamini, huyu mimi nampenda, ananipenda. Hapana, fanya dua kumwomba Allah tabaraka wa taala amlinde na amzidishie mapenzi. Sasa wenyewe wanawachuoni na mahadhara anasema idha arada almahaba ala shakhs faqara hadha duai. Sasa ukitaka mapenzi kwa mtu soma dua hii, atahabaka mahaba shadida, hata kupenda kwa mapenzi makubwa. Sehemu nyingine anasema mahabbatul adhim, kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa, yaani kwa namna yoyote mahaba yataongezeka, yatakuwa. Unaona wewe kama mama, mume atulii nyumbani, akusikilizi, akuelewi, kila unachomjadili hivi basi panakuwa na mtihani. Sawa sawa, leo una ndoa, unashangaa mtu mwanamke anazini huko mitaani, mume anazini huko mitaani, hawana maelewano, kinachopata hakijulikani. Allah tuhifadhi, lakini ni mtihani mkubwa. Leo umepata darasa hili, naomba ulitumie kwa njia ya kheri. Chukua maji ya mvua, sawa sawa, chukua maji yako ya mvua au maji mazuri tu mengine yoyote yale. Kwa mfano kama ukichukua maji labda ya kisima yanapendeza yale ambayo ya kulala, mbona umechotwa jana unaweka ndani, au la ukipata kisima hakipati kivuli, yaani hakipati mwanga wa jua, sio kivuli, labda unakuta kuna kisima kile kiko chini ya mti mkubwa, basi inshallah maji yale ni yale maji mujarabu sana. Kuna wengine wanaweka masharti magumu, sijui nenda kachote maji, usiongee na mtu, sijui nini nini. Hii inaenda unaona kidogo, ukiangalia kama haijakaa vizuri. Lakini tafuta maji ya mvua, ukikosa maji ya mvua tafuta maji ambayo mazuri yote matamu. Sio sawa? Tafuta maji matamu, chukua maji ya chumvi, sijui maji na harufu, sijui maji ni nini, hapana. Chukua maji mazuri, maji matamu. Kaa chini, chukua ubani wako nzuri. Kaa saa ya mahaba. Saa ya mahaba kama hujui, soma dua yako usiku. Lakini ukijua saa ya mahaba, muda huu ni muda wa mahaba. Mimi nitakutajia mida mitatu tu. Kwa mfano siku ya Jumatatu, kifupi tafuta muda unaitwa dhuhurati. Ukiona dhuhurati hujui, ndio hiyo kama siku ya Jumatatu labda unaweza kuona mchana pale saa 6 saa 7. Siku ya Ijumaa asubuhi jua inapochomoza kabla ya saa 1 kuondoka, au saa 8 narudi, au siku ya Jumatano saa 7 na siku nyingine. Sasa unaweza kufanya hizi siku nyingine hizi unaweza utaangalia wewe mwenyewe, lakini usiku wewe soma tu dua yako vizuri. Tena ukipata ile tatajafa anil tatajafa wenyewe Mwenyezi Mungu anasema kwamba kuna watu wanaamka ala junubuhum kwa anil madhaji, wanatoka huko kwenye vitanda vyao au zinanyanyuka mbavu zao kwenda kutoka kwenye vile vitanda vyao, yad'una rabbahu, kwenda kumwomba Mola wao, khaufa wa tamaa, kwa hofu na kwa matumaini kwamba nitakachokisoma hapa mimi na nitafanikiwa, basi halina shaka. Soma usiku, chukua maji, anza kuchukua ubani wako, weka pale mbele, soma istighfari zako 10 au 100, sema la ilaha illallah 10 au 100, soma zako hapo swali Bwana Mtume kwa idadi unayoweza 10, 100, 700, milioni wewe mwenyewe. Kisha mwambie ya Rabbi, mimi nasoma na dua hii kwa ajili ya mwenzangu atulie, mwenzangu nipende, mwenzangu atoke kwenye vishawishi, mwenzangu atoke kwenye makundi makundi huko na mambo mengine. So sawa, eh? Ni muhimu sana, ni dua mujarabu jarabu sana. Lakini unaweza ukasoma kwa ajili ya kuanganisha labda wake na mke na mke, mtu na mtu, mtu na bosi, watu wote, yaani ni nia yako tu. Kisha unasema nia yako pale, soma hiyo. Tena dua yenyewe dogo tu, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim mara 786. Ukijua dua yake isome na ile dua kama unaijua. Kuna dua kabisa inaitwa dua ya bismillahirrahmanirrahim. Inaanza hivi: Allahumma inni as'aluka bi azamati bismillahirrahmanirrahim wa as'aluka bil kamal bismillahirrahmanirrahim Wasaluka bi adhamati bismillahir rahmanir rahim. Yuko wasaluka bil jalali bismillahir rahmanir rahim. Wasaluka bi darakaiki bismillahir rahmanir rahim. Wasaluka bi tasrifi bismillahir rahmanir rahim. Wasaluka bi nuri bisiri. Sijui ni nini kwa inaenda mpaka mwisho. Dua kidogo ndefu, sijahifadhi vizuri. Sasa nimekusomea tu hapo kwa ajili ya mfano. Lakini huwezi kusoma hiyo dua yake, unaweza kusoma Alam Nashrah, isome Alam Nashrah zile. Sawa sawa, mujarabu sana. Soma mara 30 zile Alam Nashrah, kisha puliza yale maji, mwambie ya Rabbi, mimi naomba mtu huyu aweze kukaa na mimi, simfunge akae tu ndani, sema tunafunga, asiweze kutamani wanawake wanaume wengine nje, kutamani vitu vibaya, kuto kunidharau, umpe mahaba katika moyo wake na nisikilize, nipende, tuwe pamoja kama ulivyojalia ndoa mimi na yeye, basi tujalie tuwe mimi wa kwangu. Ni hizo nao akusudia wewe mwenyewe, inshallah utaona maajabu yake. Hii ni dua mujarabu sana. Baada hapo maji utayapuliza, utaenda kumpa yule mtu anywe kwa siri. Unaweza kumpa kwenye maziwa, unaweza kaweka kwenye juisi, unaweza kaweka kwenye chai, unaweza kaweka kwenye maji ya kuoga, lakini anywe na masuala mengine. Kunywa ni muhimu, ukinywa tu ushafanikiwa. Hata kama watu ambao unaona leo wamesema mimi tunaachana, wakisomea dua hii wakanywa, wale watu hawaachani tena, yote yanasaulika. Hata kama mtu anasema mimi simpendi, mimi nimeoa tu au amenioa tu hivyo hivyo, lakini hamna. Lakini vile vile mimi nawashauri tusikae kizembe, dua hii ni mujarabu, someni tuweze kufanikiwa inshallah. Lakini unaweza kutumia hata kwenye kusoma kwenye sukari na vitu vingine, ila wengi mashehe wamesema tutumie kwenye maji inshallah. Usikose vitabu hivi sasa hivi kwa hii ofa ambayo mpaka mwezi wa kwanza unaweza kupata kitabu kimoja kwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. So sawa, kitabu kimoja kwa 10,000, vitabu kwa 15, vitabu kwa 19, vitabu vinne vile havipo kwenye ofa, tunaelekezana. Lakini kama wewe kwa unahitaji kusoma, unahitaji kufahamu mambo, unahitaji kuyajua mambo zaidi ya siri na kimakubwa ya kisharifu, basi tafuta hivi vitabu vya Maalim Kibuka kokote ulipo duniani. Lakini kwa Dar es Salaam mpaka za KM, lakini nje ya Dar es Salaam unaweza kutumia kwenye mabasi ama kwa njia ya PDF inshallah. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Niwatakieni masomo mema na masiku mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.